Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, taarifa ambazo pia zimekuwa zikitolewa kwa siku za hivi karibuni ni baada ya klabu ya Yanga kutopata matokeo yaliyoridhisha. Tukaona kocha Cedric Kaze anaondolewa ndani ya timu. Lakini pia hii leo Swahili Media tunataka kufuatilia baada ya Metacha Mnata kuambiwa kwamba anaihujumu klabu ya Yanga, kwamba tayari kuna vitu ambavyo huenda akawa anapokea. Siku mbili zilizopita tuliona posti ya Metacha Mnata kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo pia aliandika, na washukuru kwa wote na pia kwa kunipa sapoti katika miaka miwili, na nilifurahia maisha yangu nikiwa Yanga. All the best katika mafanikio yenu. Hayo ni maneno ambayo aliandika Metacha Mnata kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Metacha Mnata baada ya kuandika maneno hayo, baadaye akaja kuifuta posti hiyo. Lakini pia baada ya kuandika posti hiyo, mashabiki wengi au watu wengi wakazusha kwamba Mshindo Msolla ndiye ambaye alimpigia simu Metacha Mnata na kumwambia maneno hayo. Lakini pia siku ya jana tukaona mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla akisema kuwa hakumpigia simu mlinda mlango Metacha Mnata kumgombeza kwa chochote, na hana tabia ya kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja. Mara zote huwa akitaka kuzungumza na wachezaji huwa anawaita pamoja, na baada ya hapo hana sababu ya kumpigia simu mchezaji mmoja. Lakini pia baada ya maneno hayo kusambaa mchezaji, lakini pia kitaalamu na kisaikolojia kuna mambo ambayo wanashauri kuhusiana na mambo haya. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira nyingi, na usiahidi jambo kubwa ukiwa na furaha. Mitandao ya kijamii inajenga na inabomoa ndani ya muda mfupi. Golikipa mzuri kama Metacha Mnata lazima ajue ukubwa wa maturity yake. Lakini pia nimefuatilia sakata hili, ninachoweza kusema hakukuwa na haja ya kuposti mitandaoni matatizo yake ambayo yanaweza kutatuliwa na wasimamizi wake. Maana ya kuwa na manage ni ipi kama huwezi kumwambia yanayokusibu? Hili kosa linafanywa na wachezaji wengi wazawa, wana management zao, lakini huwa wanaziweka nafasi ya tatu. Wengi hukimbilia mitandaoni na kwenye redio, kitu ambacho sio sawa. Tumeona pia wachezaji wengi pia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanazungumza mambo, lakini pia kwenye redio pale ambapo pia wanakuwa wanahojiwa. Lakini pia kama yupo kiongozi wa Yanga ambaye pia anatajwa kumshutumu Metacha Mnata, lakini pia lazima aoneshe ukomavu wake kama kiongozi kwa kutumia njia sahihi ya kuongea na mchezaji husika. Tunakumbuka Haspop aliwashutumu baadhi ya wachezaji wa Simba wanaouza mechi. Yote haya ni aina ya viongozi ambao tulionao katika klabu zetu. Hili jambo sio jipya, hapa kuna watu wanataka kuficha makosa yao. Lakini pia kwa jambo kama hili, Metacha Mnata kurejeshwa tena kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga itakuwa ni ngumu. Hivyo moja kwa moja huenda akaondoka ndani ya klabu kwa mambo ambayo ameyafanya. Kwangu mimi nadhani hayakustahili kwa mchezaji aina ya Metacha Mnata kufanya jambo la namna hiyo. Lakini pia kwa upande wako, Toa maoni yako kwa hiki ambacho Metacha Mnata alikifanya, lakini pia je, kuna nafasi ya kurejeshwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga Metacha Mnata? Hiyo inaweza ikawa ni ngumu kwa upande wake. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Nataka nifahamu pia kwa upande wako wewe shabiki una maoni gani juu ya hili. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.